Urais unatupotezea muda sana sasa hivi kwenye mambo mengi. Urais wa 2015 umefanya tusifikiri. Urais wa 2015 umefanya tuvuruge mchakato wa katiba. Na urais wa 2015 si kitu muhimu kabisa ambacho tunakipatia chenyewe priority nje ya mustakabali mkubwa wa taifa letu. Na hii nasema bila kupepesa maneno kwamba wale wanataka urais wanatuvuruga. Na mimi kama Mtanzania nina uhuru wa kuzungumza, niseme hivyo, kama wana dhamira ya dhati na ya kweli mioyoni mwao kutuletea sisi Watanzania maendeleo, kitu cha kwanza wangekiheshimu kabisa kabisa mpaka mioyoni mwao ni mchakato huu wa katiba.
Sawa sawa.
Lakini napoona mchakato unapigwa pigwa mateke hivi, unajua kama danadana za mpira na nini, najiuliza hivi mtu anataka uraisi? Uraisi kwa maana ya nafasi ya uraisi ndio ile inakuja. Uliniuliza kuhusu vijana. Kuna tofauti kati ya kutaka uongozi na kuwa mshiriki, mchangiaji kwenye mabadiliko ya jamii yetu na taifa letu. Sasa nina wasiwasi, nafikiri hili swala la urais hili limejikita, tunatafuta kupata kiongozi. Mimi nafikiri tunatafuta mtu an active participant kwenye kuleta maendeleo ya Watanzania. Kwa nafasi gani? Kwa nafasi ya rais. Na ningependa hilo lijitanabaishe vizuri kabisa kwenye mchakato huu wa katiba mpya ambao tukiuandika vizuri tukapata katiba nzuri kabisa ambayo kila mtu atasema mimi na wewe Salama tuna ubishi kwenye mambo mengi, lakini when it comes to the constitution mimi na wewe we are one.
Sawa sawa.
Haiko hivyo sasa hivi. Halafu nashangaa watu wanataka bado urais, lakini hilo halijaweza kuwa secured sasa hivi. Na wako comfortable kabisa. Sasa najiuliza, if you're not comfortable kwenye mambo ambayo yanatuumba sisi kama taifa imara la Tanzania, wewe una mambo gani mengine utatufanya sisi makubwa?